Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Kuna bwana mmoja alisafiri akaenda sehemu ya mbali sana kutafuta ilmu, lakini enzi zile walikuwa wanatumia usafiri wa ngamia, na ngamia walikuwa na thamani sana. Kwa hiyo akajipanga vizuri nyumbani kwake alikotoka, alikuwa ameandaa ngamia watatu kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, ni kama gharama ambazo watatumia kule kwa shekhe. Lakini huko alikotoka alikuwa amemwacha mke na baba mzazi pamoja na familia yake nyingine. Kufunga safari akakwea akaenda mpaka alipofika katika ule mji ambao amekusudia, akaelekezwa kwa shekhe, akafika mpaka kwa shekhe, akamwambia, bwana, mimi nimekuja kusoma, nimekuja kutafuta ilmu. Shekhe akamwambia, ilmu ni kitu chenye thamani sana, umejipanga panga vipi? Akamwambia kuhusu gharama za kusoma, bwana, nimejipanga sana, nina ngamia watatu. Akamwambia, ngamia watatu hawatoshi katika kutafuta ilmu, ni wachache sana, isipokuwa mimi nitakupa ilmu kwa mujibu wa gharama zako ulizokuja nazo. Akamwambia, basi sawa, haina shida, basi tujipange, wewe leo, kesho wewe lala, kesho ukiamka tutaanza somo la kwanza. Asubuhi kuna kucha, baada ya swalatu subhi tu kuswali, wanaingia katika somo la kwanza. Anaambiwa, atakaye kufanyia wema usimfanyie ubaya. Funga ngamia pale, somo letu la leo limekwisha, tusubiri tena somo la kesho. Yule bwana akaona, yani elimu yenyewe ni neno moja, alafu nanambia ngamia mzima mzima amekwenda kwa hilo neno moja. Haya, ngoja tusubiri kesho, labda maneno yatazidi. Siku ya pili kuna kucha tena, anaambiwa ukikuta Qur'ani inasomwa au ukikuta dhikra yote ya dini, basi simama mpaka imalizwe ile, alafu ndo uendelee na safari zako. Funga ngamia pale, somo letu la leo imekwisha, tusubiri kesho. Yule bwana anazidi kuvurugwa, anaona yani neno hili analonifundisha hata nilikotoka nilikuwa najua kwamba umuhimu wa Qur'ani, umuhimu wa mawaidha. Sasa mbona ananifundisha vitu ambavyo mimi ninavijua? Akaona labda kesho maneno yataongezeka. Mara ya mwisho siku ya tatu anaamka, anaambiwa usihukumu kitu usichokuwa na elimu nacho, usihukumu kitu usichokijua. Funga ngamia pale, masomo yetu yamekwisha na uondoke zako. Yule bwana akamwambia, wewe mwalimu, wewe mwizi, wewe umenitapeli, kwa sababu haiwezekani maneno matatu na maneno yenyewe umenifundisha vitu ambavyo hata nilikotoka mimi nilikuwa ninavijua. Kwa hiyo kama unanidhulumu, Allah tabaraka wa taala atakulipia kwa hiyo dhulma yako. Kitu alichokisema mwalimu akasema ile don't judge a book by its cover, yani kwamba usikidharau kitabu kwa udogo wake au kwa kuangalia cover yake, lakini kitazame kitabu ndani yake kuna nini, kuna faida gani imeandikwa. Kwa maana alikuwa ana maana yale maneno yeye alikuwa anayaona ni machache, ni madogo, lakini ayafanyie kazi yatampa faida katika safari yake. Kweli yule bwana akaondoka, anafunga safari, anarudi sasa mashia kwa mguu, kutokana na umbali, alafu ametembea muda mrefu sana, akaanguka kutokana na njaa. Watu wakawa wanapita, kuna bwana mmoja mwenye huruma akamwokota, akamwambia, we bwana, mbona umeanguka hapa? Hebu nipe historia yako, umepatwa na nini? Akamweleza, mimi nimekuja kusoma huku, lakini kuna bwana amenidhulumu ngamia wangu watatu. Kwa basi usijali, twende nyumbani, nitakupa makazi mimi, utaishi mpaka utakapopata nauli ya kurudi kwenu, utarudi. Yule bwana akamchukua akaenda naye mpaka nyumbani kwao, maisha yakaanza. Akakaa pale kwa muda, akamwambia bwana, sasa hapa utakaa mpaka utakapopata nauli, isipokuwa sisi tunashughulika na mabustani haya. Kwa hiyo baadhi ya nyakati tutakuwa tunaenda kusaidiana. Haya, siku hiyo yule bwana amekwenda katika shughuli zake za bustani.
Yule aliyesaidiwa akawa amebaki pale nyumbani amepumzika. Anatoka yule mwanamke mkewe, tuseme shemeji yake, anakuja anamwambia, bwana wewe, mume wangu hayupo, mimi ninakutaka na hapa sielewi chochote mpaka tufanye mapenzi. Subhanallah. Yule bwana sasa ilmu yake ndio inataka ianze kufanya kazi, anamwambia haiwezekani nifanye mapenzi na wewe kwa sababu wewe si mke wangu, wewe ni mke wa shemeji, ni mke wa kaka yangu, amenisaidia, na pia vile vile nitamfanyia vipi ubaya wakati yeye mimi amenisaidia, na Mwenyezi Mungu amekataza masala ya zinaa, siwezi nikazini hata siku moja. Ilmu inafanya kazi. Aliambiwa kwamba alikufanyia wema usimfanyie ubaya. Akasema kama hautaki basi utakiona. Alivyorudi mwanamume anaambiwa kwamba huyu bwana ulivyoondoka alikuwa anataka aniingilie kinguvu. Hao ndo wanawake. Hata Sayyidina Yusuf aligeuziwa kibao baada ya kuwa ameingia yule mfalme, akaambiwa alikuwa anataka aniingilie. Ushahidi ulivyopatikana baada ya kuonekana kanzu imechanwa nyuma ya mgongo wa Yusuf. Kwa hiyo mwanamke amechenji, anasema huyu bwana alikuwa anataka aniingilie kinguvu, kwa hiyo mume wangu tumpe adhabu. Akasema sawa, we ngoja tutajua tumfanye vipi. Wakapanga sasa moja ya masiku kwamba wamruhusu aende shambani, alafu kule shambani wawekwe watu, akiingia tu apigwe mapanga. Kweli yule bwana akaambiwa kesho naenda shambani ukapeleke chakula, lakini kule shambani wamewekwa watu, mtu wa kwanza kuingia apigwe mapanga. Basi yule bwana ametoka na kwenda kupeleka chakula shambani. Kilichotokea kwamba akafika njiani akakuta sehemu fulani inasoma Qur'ani. Soma Qur'ani pale, yule bwana akaisikiliza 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 mpaka kalala. Nyumbani kule akasema kwa muda huu yule bwana atakuwa ameshafariki. Twende wewe, nani ataenda? Nenda wewe mke wangu. Akaenda yule mwanamke, kampita pale pale, yule bwana amelala. Amefika kule na wale waliambiwa mtu wa kwanza kuingia bustanini, pigeni mapanga. Wakampiga mapanga akafariki dunia. Yule bwana sasa Qur'ani imemalizwa na yeye anaamka pale anaenda bustanini na mkuta mke wa shemeji yake amefariki. Anarudi sasa. Anarudi kwa bwana, anamwambia bwana, wewe mke wako kule amefariki. Sasa yule bwana akawa anasema, wewe umepona vipi na mimi nilipanga nikuue wewe? Bustanini tumeweka majambazi wa kuue, lakini shangaa umekuja hapa imekuwaje kuwaje? He? Kumbe mlikuwa mnataka mniue nyie. Kilichotokea sasa, yule bwana akakimbia akarudi mpaka katika mji aliyotoka. Anafika kule, anafika tu katika nyumba yao, anasikia katika chumba chake, tulia tulia, sauti inambembeleza mwanaume. Mwanaume anasema, anajiuguza kwa sauti la besi. Yule bwana akaingia jikoni, kachukua simu, anataka uwe naua naua. Akaambiwa, mume wangu usifanye hivyo, unataka umuue baba yako. Baba yako tuko ulivyotoka anaumwa hivi, hapa ndo nampa huduma ya kwanza, nimeweka katika mapaja yangu hapa, namnywesha uji. Subhanallah. Yule bwana ilikuwa auwe kwa sababu gani? Akitaka ahukumu kitu ambacho hana ilmu nacho. Ilmu imemsaidia katika masala matatu. Kwanza, hakuzini, hakumfanyia ubaya yule amemfanyia wema, lakini pia vile vile aliposikia Qur'ani na somo alisimama, na hapa akuhukumu kitu ambacho alichokuwa ana mashaka nacho, kitu ambacho hana elimu nacho, alitaka ahukumu, lakini alivyotulizwa na mke wake akawa amepata faida, elimu yake imetoa faida. Ndugu zangu katika imani, hakuna elimu ambayo haina faida.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.